Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
The African Princess Nandy kwa mara ya kwanza akamwonyesha mtoto wake, japo hajamwonyesha sura, lakini ndio hivyo katangaza shughuli yake na Nandy ambayo soon as possible itafanyika. Lakini pia kuna story mobu tayari zimeanza kuibuka huko nyuma ya pazia zikisikika kuhusiana na uwepo wa huyu mtoto wa kwake bibie Nandy. Watu wana maneno wanayatoa haswa. Of course kashare kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema hii ni Aprili ya Nandy, ninauanza mwezi wa 4 kwa kasi ya ajabu sana. Je, mko tayari na shughuli zetu na Nandy? Msikose basi kupitia shughuli zetu na Azam TV chaneli ya sinema zetu kila siku ya Jumapili saa 12 jioni na marudio Jumanne saa 10 jioni. Hii ni shughuli yetu na kipindi pendwa nambari 1 Tanzania. Njoo tupange shughuli, njoo tuboreshe shughuli, njoo tuzungumze shughuli. Ndicho alichokiandika Nandy kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anatangaza shughuli yake ambayo ataifanya Aprili hii, na yote ni kwa ajili ya kumtambulisha mtoto wake rasmi, watu wamuone. Mnajua masaa kwa kuficha watoto wao. Sasa Nandy finally amechagua rasmi kutuonyesha sura ya mtoto wake na itafanyika ikiwa live kabisa kupitia kipindi cha shughuli zetu kikiruka kupitia hapo Azam TV channel ya sinema zetu. Lakini pia Nandy hakuishia kwenye kusema hivyo tu, kuna posti nyingine akaandika, mwezi huu ni mwezi wangu jamani, mwezi wa shughuli, sijui tuanze na jina la mtoto au sura. Sasa anawauliza nyie wadau, mnataka aanze kuonyesha sura ya mtoto wake ama aonyeshe ataje jina la mtoto wake? Mtachagua wenyewe wadau, na mnaweza mkatoa comment zenu hapo chini kwenye comment section mkimwambia mnataka kusikia jina ama mnataka kuona sura ya mtoto wake, maana mmepewa machaguo na fursa ya nyinyi kufanya hivyo. Lakini pia baada ya Nandera the African Princess kufanya hicho alichokifanya, Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram pia akashare picha za mtoto wa kwake Nandy, na yeye pia akaamua kulitia neno kwenye hiki ambacho Nandy amechagua kukifanya. Naye Juma Lokole ameandika akisema, mwanetu huyo, masikio ya Billnass mtupu jamani, shughuli yetu imefika, shughuli ya kumfichua mtoto. Sasa tukae tu mkao wa kula, sura tunakwenda kuiona itakuwaje. Kiufupi kwa sasa sifahamu, ila na kuhakikishia nikijua nitarudi hapa kujuza pia uweze kuyajua yaliyojiri. Sasa ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, tafadhali chagua Magic World TV, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali share na uweze kuendelea kuenjoy. Kwa sasa sina la ziada, naomba tu nikutakie siku njema na kupenda sana na kuthamini sana, japo kuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa. Sidhani kama kuna lingine ambalo nitashare na wewe zaidi ya kukuaga nikikwambia kwa heri.